Itabaki uso tu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo tunaamini. Na pia tunaamini ya kwamba tukifanya matendo mazuri hapa duniani, kuna pahali tunaenda kulipwa, na kule tunaenda kulipwa ni paradise. Tunaita sisi tunaita janna. Kwa Kizungu tunaita paradise. Kwa Kiswahili tunaita paradiso. Na tunaamini kule tunapokwenda hakuna kufa, hakuna kulia, hakuna kuwa na huzuni, na hakuna kusikia njaa tena, na hakuna kuwa mgonjwa kwenda hospitali kudungwa sindano na kupewa madawa. Hiyo ndio tunaamini sisi kama Waislamu. Na tunaamini ya kwamba kuna moto wa jehanamu ambaye Mungu ule aliumba hii mbingu na ardhi. Moto wa jehanamu uko, na aliumba moto na kaumba peponi wale watu kupumzika, watu wazuri. Na tunaamini waovu wote, wauaji, waizi, wazinifu ambaye hawatatubu kabla hawajatoka hii dunia, waende na makosa yao, tunaamini ya kwamba wataenda kutumbukizwa katika moto wa jehanamu. Hiyo tunaamini sisi iko. Lakini nani ameniambia kule mnaenda kunaitwaje?
Purgatory.
Bugiratori. Nasikia nyinyi mnaenda pale kunaitwa Bugiratori. Hiyo Bugiratori ni nini?
Hiyo purgatory.
Bugiratori ni nini?
Purgatory ni hapo ndio sijui vizuri.
Hujui vizuri. Oh, asante sana. Haya, huyu ndio aelewe vizuri. Ngoja mchungaji amalizane kwa nabii amalizane na amemaliza na simu.
Nimemaliza.
Sasa kuna swali ambayo nataka kuuliza. Umesema wacha nikuja karibu na wewe. Umesema ile nyumba iko pale. Hii. Huyu umesema hii iko na bendera.
Nyumba iko na bandera ya blue. Hiyo ni nyumba ya Bikira Maria.
Hiyo nyumba ni ya Bikira Maria, ile nyumba sasa ile. Haya, ile nyumba ingine ya pili ya mabati umesema ni ya?
Hiyo ndiyo ndeto, hiyo ndiyo Yesu.
Hiyo ndio ya Yesu. Lakini Yesu yuko pale ndani.
Ako hapo ndani mpaka saa hii.
Yesu anaishi pale ndani.
Anaishi hapo.
Kwa ile nyumba ile ya mabati.
Hiyo nyumba ya mabati. Ukienda hapo unampata.
Ako pale.
Ako hapo.
Kwa hivyo tukienda pale tunaweza ongea na Yesu.
Mtaongea na Yesu, Yesu awasaidie asikie mlio yenyu. Hata saa hii.
Yaani saa hii. Na hii nyumba ingine ya tatu
Hiyo nyumba ni ya Father.
hiyo ni ya Father.
Ndio hiyo.
Lakini sasa mimi ile kitu nimeshangaa, Yesu anakaa kwa ile nyumba ya mabati kabisa.
Ndio hiyo. Yes.
Na unaamini hivyo?
Yesu hana mwili. Yesu ni upepo, ako mahali popote, ako duniani, ako mbinguni, ako mahali popote. Kwa hivyo ako hapo ndani na ako hapa mahali tuko.
Kwa hivyo ako pahali popote. Okay.
Hata mwingine ndio alikuwa na
Okay. Na hii ingine umesema ni ya?
Bikira Maria ako hapo ndani.
Kwa hivyo Maria Bikira, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ukienda hapo utapata ameketi
Bikira Maria ako pale ndani.
hapo ndani, ako hapo tena ameketi kwa kiti yake, amenyama, amengoja tu wewe upeleke ulie wako pale akusaidie. Saa hii ako hapo.
Oh. Asante sana. Hebu tuendeni pale tukamuone.
Hatuwezi enda hapo.
Hatuwezi enda kwa Maria.
Wenye wanaenda hapo ni wenye ambao washabatizwa, amepata baptism, amepata jina yake, jina ya Mungu sasa ambaye anaitwa jina ya Mungu, ndiye anapelekwa pale.
Oh, asante sana.
Hello.
Bado anaongea na nabii anaongea na simu. Hebu niambie kabla hajavaa nguo yake. Hebu niambie wewe, mnaoa?
Eh,
Mnaoa wake wangapi?
bibi tunaoa tu bibi moja.
Mnaoa bibi moja. Oh, sheria ya Mungu wenyu Ondeto.
Eh,
Amesema muoe bibi moja.
si wawili.
Wewe ukioa mbili unafanya nini?
Leo unafanya makosa.
Unafanya makosa. Kwa hivyo unafanyia Ondeto makosa.
Eh,
Oh, wewe uko na ngapi?
moja.
Oh, asante sana. Wewe uko na guarantee utaenda mbinguni?
Ha?
Una guarantee utaenda huko Britori,
Purgatory.
Eh, natamani niende.
Bagiratori. Haya. Sasa sisi tunasema hivi, Uislamu ni dini ambaye ni ya manabii wote. Na tunajua Muhammad. Unajua Muhammad?
Ah, sijui Muhammad.
Muhammad mjui? Hebu soma hapo tumwambie Muhammad ni nani. Tutoke hapa kama hajajua.
48
48:29.
hapa niko na 33 hapa. 33 40.
Msomee ajue Muhammad ni nani.
Inasema hivi: Muhammad ndio hii.
Hebu sikiza kidogo. Naona amekuja ule mwenyewe sasa.
Muhammad, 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 Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho ya mitume.
Kwa hivyo tunaambiwa Muhammad ni nani?
Ni mtume wa Mungu.
Mtume wa Mungu,
Na mwisho wa nini?
mitume.
Mtume.
Mitume. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna nabii mwingine atakuja baada ya Muhammad. Na wewe unasema nabii wenyu wa mwisho ni nani?
Hmm?
Nabii wenyu, kuna nabii wa mwisho kwenyu?
Hapa kwenye.
Hakuna,
Hapa hakuna.
Hakuna. Haya, asante sana. Haya, nimepata deacon mwingine hapa, sijui ni deacon ama ni haya naomba tuendelee hapa.
Deacon
Hapa niko na deacon anaitwa nani?
Abraham Odhiambo.
Abraham Odhiambo. Karibu sana Abraham Odhiambo, na nashukuru sana mmetukaribisha katika kanisa yenyu ya Legio Maria.
Eh,
Nyinyi ni watu wazuri kwa sababu ukiona watu wanawakaribisha wa kanisa yao, tumekuja hapa tujifunze na nyinyi tuweze kujua mambo namna gani ama namna gani.
ni hivyo.
Asante sana. Sasa Legio Maria, nataka nikuulize maswali kidogo, na nimeuliza mpaka nabii. Ule nabii wenyu nimemuuliza. Anaitwa Alex.
Ale.
Alex nimemuuliza. Legio Maria ilianza lini?
Legio Maria ilianza 1959.
1959. Sasa ningefikiri Bwana Salim, unaweza kuja umalizie hapa uongee na Deacon na mimi nikuja hapo kidogo. Ningeomba ukuje hapa uongee na
Deacon, tumepatana tena. Ile wakati ingine ilikuwa giza giza ndio tukakimbia.
Eh,
Na niliona unafanya maajabu hapa kidogo. Ni wewe ama ni yule mwingine?
ni huyu, ni huyu.
ni mimi.
Oh, asante sana. Niliona umeweka mtoto hapa ukaweka shuka nyeusi chini na ukafunika na shuka nyingine nyeusi. Hiyo ilikuwa ni kutoa nini?
Hiyo ni kutoa pepo.
Oh, pepo, yani majini.
Eh, si ndio?
Huwa mnatoa majini. Asante. Hao majini wameumbwa na nani?
Hao majini ni ilikuwa binadamu wenye walikufa, lakini sasa spiriti yao ndio anarudi kusumbua watu.
Oh, nyinyi ndio mnaamini majini. Sisi Waislamu tunaamini hawakuwa binadamu. 51 56. Majini ni viumbe walioumbwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuna majini ambao wao wenyewe wanafanya sasa ushirikina na mambo mengine. Lakini majini ni viumbe walioumbwa, sio roho zilizokufa zinasumbua watu. Hiyo sio majini. Roho ambazo zimekufa zinasumbua watu, hiyo sijasikia ikiitwa majini. Majini ni hawa 51 56. Hebu msomee aone Qur'ani.
51 56. Ukisikia 51 ndio hii eh.
56
56 ndio hii. Unaona macho yako vizuri eh?
inasemaje?
Haya, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Ehe. Unasikia Mwenyezi Mungu alipomwaumba majini amewaumba lengo na makusudi wapate kumwabudu Mungu. Sio wewe au sijui unafanya nini na majini. Majini wameumbwa lengo na makusudi wamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kuna majini walioasi ndio wanafanya ushirikina na baadhi ya watu. Unanielewa eh?
Nakuelewa,
Asante sana. Alafu Uislamu ndio dini yenu nyinyi. Na Mungu wenu sio ndeto, Mungu wenu ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi. 17:110 Qur'ani. Hebu sikiza inasemaje? Mungu wenu ni Allah, sio ndeto. Na Ondeto ni mwanadamu.
Ndoto mwanadamu
Mungu wenu aliyeumba mbingu na ardhi anaitwa Mwenyezi Mungu, Allah ndio Mungu wenu. Na mtume wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtume ametumwa kwa watu weusi na watu wote. Hebu sikiza habari inasemaje?
inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Muombeni Mwenyezi Mungu. Sikiza, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Huyo ndio Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na ndio Mungu wenu. Na nipata vizuri?
nakuelewa, endelea tu.
Alafu dini yenu sasa, dini yenu ni Uislamu. Wewe ni Mkristo
Mimi ni Mkristo.
ambayo ni Warenjo Baria.
Eh,
Lakini usaijua Uislamu?
Islamu sijajua vizuri.
Hujajua vizuri. Qur'ani 3:19. Hebu sikiza Uislamu vizuri. 3:19 Qur'ani.
Manake nyinyi ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hapa inafaa tuweke msikiti, sio mambo ya kanisa. Hapa inafaa msikiti. Kama ni wewe uende madrasa usome.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. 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 Unasikia? Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unasikia eh?
Nakuelewa.
Na hauwezi kufika kwa Mungu kama wewe sio Muislamu. Kama wewe sio Muislamu utaenda motoni. Lazima uwe Muislamu ndio ufike kwa Mungu. Qur'ani 6:26. Qur'ani 3:85 kwanza. Asikie.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu ukikuja na Ukristo, ukuje na dini ya Ondeto, Mungu anaikataa. Mungu anasema nawe akhera
naye akhira na siku ya mwisho atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
siku ya mwisho utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Ukienda na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu hatakubali. Alafu hii msalaba hii unaweka hii ambayo iko hapa, hii ni sanamu, si ndio?
Sio sanamu.
Sanamu ni kitu kilichochongwa.
Yesu
Si hii imechongwa na binadamu hii. Angalia vizuri.
na
Hii si ni sanamu, hii imechongwa na kakawaya waya wameweka hivi, si ni sanamu?
imechongwa lakini
Na Mungu unajua anakataa sanamu.
kwa Biblia gani?
Kwa Biblia gani? 21 Kutoka. Mungu anakataa sanamu. Kutoka, angalia Biblia ndio hii. Biblia yenu sasa, hii sio Qur'ani. Mungu anakataa kuchonga sanamu ya aina yoyote. 21 Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka 20 aya ya 1 inasema, Mungu akasema maneno haya yote akasema.
Manake naona magharibi inakaribia. Inasemaje haraka haraka?
Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ndi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Sikiza, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya,
Kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote.
na hii si imechongwa, hii imechongwa.
Hii imechongwa lakini
Na Mungu kwa Biblia anasema usijifanyie sanamu ya kucho.
ya kuchongwa.
So nyinyi rejo mnakataa Biblia, mnajifanyia sana.
Hatujakataa Biblia
Sasa kama hujakataa Biblia, maana yake usivae kitu ya kucho.
Kuchonga.
kuchonga.
Asante. Haukuwa unajua, wewe ni wa just innocent inheritor. Wewe ni innocent, haukuwa unajua. So hatuwezi kukulaumu. Na wewe ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nataka hii nione hii. Hii kabisa. Hii maana yake mimi naona hii ni mchongo. Sasa hii Mungu amekataza. Mungu anataka wewe uwe Muislamu kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu wako ni Allah, uende ukamsujudie Mungu. Lakini hiyo ni kwa nini Mungu ameweka hidayah inatoka kwa Mungu. Mungu akikutaka na kufungulia Uislamu. Lakini kazi yetu kukufikishia, tukuonyeshe hii ndio njia ya kweli na wewe ujichagulie. Sasa kuonesha Uislamu ndio njia ya kweli, sasa ni up to you ujichagulie. Na kwa sababu nimemsikiza huyu nabii akiomba hapa akisema Maria sijui anisaidie, Bikira Maria asaidie.
Bikira Maria.
Tulikuwa na huyu tukimsikiza akisema Bikira Maria asaidie katika maombi. Bikira Maria hawezi kukusaidia katika maombi. Ukiomba Mungu unaomba direct Mungu, haiwezi pitia maombi kwa Bikira Maria.
Huyu ni nani huyu?
Huyu sijamuelewa vizuri, manake mwanzo ameniambia yeye amesilimu juzi juzi, manake hajasoma Uislamu. Tutampeleka madarasa asome vizuri, manake amesema amesilimu, yeye ametoka huku kwa rejo. Alikuwa akikuja hapa anaabudu misalaba, lakini amesilimu juzi. Sasa sijui kanidanganya au kaniambia ukweli, lakini Allahu alam, Allah ndiye anajua. Ameniambia amesilimu, anaitwa Yusufu, amesilimia mahali inaitwa South Sea, ndiye amenieleza.
Ameanza lini na huyu tulikuwa naye hapa?
Sasa ameniambia ni juzi. Unajua Mungu anabadilisha watu. Ameniambia ni juzi ndiye amesilimu. Unajua mimi
Huyu hajakwambia ukweli.
Wacha mambo ya huyu.
sijamlazimisha, ni yeye ameniambia.
Wacha zungumza neno la Mungu.
Manake mambo ya Mungu mambo ya Mungu hatuwezi lazimisha mtu, ni yeye ameniambia yeye ni Muislamu, labda katika roho yake ameupenda Uislamu.
Huyu ni mwanadamu kama kawaida ya
Allahu alam, Allah ndiye anajua. Mungu ndiye anajua, manake sisi hatujui nafsi yake, Mungu ndiye anajua iliyoko rohoni mwake. Lakini wewe najua wewe ni decon, juzi tulikuwa na wewe hapa, wewe ni decon na nabii, manake saa hii sasa Tumepanga kidogo, tutakuja kidogo, alafu wakati tupumzike, wakati time iko, naona sasa umekuja rate ndio unavaa nguo zako na nini. Basi inshallah tunataka ndio tukimbie magharibi. Ukisikia kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Hata imeadhiniwa tayari.
Unaona eh? Maana yake tunaitwa kwa sala tuende tukamwabudu Mungu. Huwa tunaomba Waislamu mara 5 kwa siku. Nyinyi sijui mnaomba mara ngapi kwa siku?
Sisi tunaomba saa 12, saa 6, saa 9, saa 12, saa 3 usiku, saa 9 usiku.
Naam. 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 Naam.
Ai, mnaabudu sana bana.
Basi nyinyi mko karibu kidogo na Waislamu, tawavuta tu manake sasa inaonekana nyinyi mnaabudu mara 6 kwa siku.
Mnaabudu sana bana.
Sasa sisi tunaabudu mara 5 kwa siku. Alafu kuna sala zingine za usiku na nini. Basi nyinyi inshallah tutapata hiyo muda, tutakuja tutazungumza inshallah. Haya. Warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tumefika hapa Njiru na nadhani nimepata brother yangu hapa mmoja ambaye ni ndugu katika ubinadamu. Brother unakuhitaji?
Mi wananiita Mr. Michael.
Michael, asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu lakini. Leo tungependa tu tukufunze kuhusiana na Uislamu, ujue Uislamu ni nini. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anakuambia ni Muislamu, amenyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3:64, njoo naone Qur'ani.
Na uone na macho yako.
Labda hujaiona Qur'ani kwa sababu wewe ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kusema wewe nabii wako ni Muhammad, Mungu wako ni Allah. Allah ndio Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Hii ndio Qur'ani. Ukiangalia iko na Kiarabu na kuna tarjuma yake ya Kiswahili. 3:64, hebu msomee.
Tatu ukisikia ndio hii eh.
Suratu Imran. Naam. Inasemaje?
Inasema hivi 3:64 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Ehe. 64. Ehe. Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mayahudi na Manasara,
Naam. Mayahudi na Manaswara. Ukisikia Manasara ni Wakristo. Manaswara ndio hao Wakristo wanaokusudiwa hapa. Malizia.
njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu,
Sikiza, muje katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu nyinyi Wakristo. Neno gani hilo?
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Ehe. Ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Usije ukaabudu Yesu, nisije nikaabudu Muhammad, usije ukaabudu Musa, nisije nikaabudu Ibrahimu. Tuabudu Mungu peke yake. Mungu haabudiwi na chochote, na maombi yanaenda direct kwa Mungu, haipitii kwa Yesu au kwa Muhammad. Unaomba Mungu direct kwa sababu Mungu anakujua. Malizia.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Ehe. Sikiza, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Tusije tukasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, wala tukasema Mungu ana mtu anayemsaidia. Mungu hasaidiwi na yeyote. Mungu anajiweza peke yake. Malizia.
wala baadhi yetu
Bala baadhi yetu sisi binadamu
tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
tusifanye binadamu wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kama hapa Kenya tulikuwa na watu wanasema mtu anaitwa Jehovah Wanyonyi, ni binadamu wakamuita Mungu, ni makosa. Malizia.
au pamoja na Mwenyezi Mungu
Au pamoja na Mwenyezi Mungu wakikataa watu, ukimwambia hiyo akikataa,
wakikengeuka. Semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
ehe, ehe, naam. Unasikia, Uislamu maanake ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Na Ukristo maanake ni nini? Maanake Uislamu andiko inasema ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ukristo maanake
Ni kuamini Mwenyezi Mungu.
ni kuamini Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mahali imeandikwa.
Hiyo siwezi sema, lakini mimi hivyo ndo nimefunzwa
Asante. Qur'ani 3:19. Qur'ani 3:19.
Hapo hapo
Suratu Imran, tumfunze kidogo kuhusiana na Uislamu.
3:19, angalia hapa. 3 ni ile ile tu, 19 ndio hii.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya ukweli. Ehe. So Mungu anatuambia dini ya ukweli mbele yake ni Uislamu.
Uislamu.
3:85, hebu sikia Mungu anasemaje?
Hapo tunarudi hapo tatu tatu bado tatu.
Hiyo ni kulingana na Quran.
3:85. Hii ni kulingana na Qur'ani na imani ya Waislamu.
Kweli kweli.
Unanipata?
Haya,
Yaani dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na kulingana na Mungu. Hii ni kulingana na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ndiye anasema dini ya kweli ni Uislamu.
Kulingana na Qur'an.
Na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndio anasema.
Qur'an vile imesema.
Ni Mungu ndiye anazungumza. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye anasema Uislamu ndio dini ya kweli. Umenielewa?
Nimeelewa.
Maanake hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu ndio ukweli.
Nimekuelewa sasa.
Hebu sasa sikiza, ukija na dini nyingine Mungu anasemaje?
Na
3:85 hapa. Ehe.
anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Eh. Ehe. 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 Eh. Mungu anasema ukitafuta dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu, Mungu hatoikubali, kwa sababu Mungu ni mmoja, si ndio? Unakubali?
Mungu ni mmoja ndio.
Na njia ya kwenda kwa Mungu ni ngapi?
Ni moja tu.
Ni moja. Na ndio Mungu anasema hiyo njia ya kwenda kwa Mungu ni gani? 6:26 Qur'ani.
Na hii dini ya Uislamu
Muonyeshe, ndio asije akanini. Naona anasema ila anashangaa hii maneno hakuwahi yaona.
umeshangaa eh?
6:26 inasemaje? 126 Qur'ani inasemaje?
626 ndio hii babu, sio na wasiwasi, ndio hii 120
Aione vizuri. Manake muda naona unakimbia, dakika 4 tu alafu tunamalizia.
ndio hii.
Haya.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini umeniambia njia ya kwenda kwa Mungu ni moja. Sasa sikiza, Mungu anasema hiyo njia ni gani? Ehe.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, basi Mungu amesema hiyo njia inaitwaje?
Uislamu,
Uislamu.
So ukitaka kwenda kwa Mungu lazima uwe nani?
Uislamu.
Lazima, lakini kulingana na Quran lazima uwe
Kulingana na Mungu, sio kulingana na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mungu. So kulingana na Mungu lazima uwe nani?
Muislamu.
Qur'ani 30:30.
Haya,
Sikusomee ingine Qur'ani 30:30.
hatufungui kitabu hiki.
Hebu sikiza Mungu anasemaje. Sura Rum 30:30, haraka haraka ndio ipate
Inasema 30 30 Qur'an.
30 Sura Rum.
Nayo baba ndio hii. Basi
Angalia hapa sasa.
hapo, angalia hapo 30 hapa hapa 30. Hii ni 30 na hii ni 30. Shikilia tu kitabu, sio na wasiwasi. Ndio hii. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inayofikia na barabara na umbo la binadamu.
Ehe. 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 Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Naam.
Hii ndiyo dini iliyo haki,
Sikiza, hii Uislamu ndio dini iliyo ya kweli, lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawajui.
Lakini Mungu anatuambia Uislamu ndio dini ya ukweli, lakini watu wengi hawajui.
Ukweli. Hawajui.
Hata wewe haujui. Yesu unamjua?
Namjua.
Yesu alikuwa dini gani?
Sijui, sijaambiwa alikuwa dini gani.
Lete Biblia nikuonyeshe. Hii sasa sio Qur'ani, ni Biblia. Nikuonyeshe Yesu alikuwa dini gani kwa Biblia hiyo peke yake tu. Uamuzi wengine ni yako. Hiyo peke yake tu kwa Biblia. Yesu alikuwa dini gani? Baada dakika 4. Mimi naona baada dakika 4.
Unajua ni kazi na
Mimi najua dakika 4 hiyo tu.
pia lazima
Ngapi ngapi baba?
4:16 Luka. 4:16 Luka. Muonyeshe Yesu alikuwa dini gani? Tumalizia hapo, asiseme tu kumuonyesha ya Yesu.
4:16 na
4 ndio hii.
4:16 Luka. Luka hii ni Yohana.
Au Luka, oh, nini Yohana?
Haraka haraka Luka 4:16, asije akachelewa. Lakini asapata ukweli. Hiyo ingine ya kuamua ni yako sasa.
Uamuzi ni yake.
tutatafutana siku na wakati. Tutatafutana siku na wakati.
Luka mtakatifu
Asante sana. Mimi nitakutafuta ukiniambia mahali nitakupata. Umeniambia ni pale kwa
Kwa buchari hapo.
buchari. Mimi nitakutafuta inshallah. 4:16 Luka, Yesu alikuwa dini gani?
16 ndio hii.
Msomee.
Akaenda Nazareti.
Anza 14 ndio ajue ni nani.
Nianzie 10. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Aha. Naam.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipoliliwa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha. Kama so desturi ya Yesu alikuwa anaenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi mi najua ni ya wale Wayahudi.
Asante, hata mimi nadhani ni hiyo ya Wayahudi. Biblia imeandikwa na watu wameongozwa na Roho wa Mungu, si ndio mnaamini? Hebu sikiza wanakuambia sinagogi nini? Hebu tusomee wewe mwenyewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Ukiona Wajaluo pale Kogelo wakienda msikitini, hawa Wajaluo watakuwa dini gani?
Waislamu.
Na ukiona Wayahudi wakienda msikitini watakuwa dini gani?
Wayahudi.
Ukiona Wakikuyu wanaenda msikitini pale Murang'a watakuwa dini gani?
Wakikuyu watakuwa Waislamu.
Na ukiona Wajaluo wakienda msikitini watakuwa dini gani?
Waislamu.
Na ukiona Yesu ni Myahudi anaenda msikitini kuabudu atakuwa dini gani?
Sasa unajua shida, mi nilijua, niliambiwa Wayahudi huwa wana dini yao,
Kabisa kuna dini inaitwa ya Kiyahudi, inaitwa Judaism. Lakini wao hawaendi kwa msikiti.
wanaenda sinagogi.
Wao wana dini yao na wana nyumba zao za kipekee, hawaendi sinagogi. Sinagogi ni msikiti. Vyenye kwa Wakikuyu wanaita muthigiti, ukienda kwa Wazungu wanaita mosque, ukienda kwa Waswahili wanaita msikiti, ukienda kwa Waarabu wanaita masjid. Unaona? Sasa ukienda kwa Wayahudi wanaita sinagogi, maanake ni msikiti. Umenielewa? So Yesu alikuwa Muislamu, sawa eh? Asante, wewe shika hiyo, alafu basi usajua ukweli. Wewe uko na moja?
Mimi eh? Moja, swali moja mi sina, lakini ukipata nafasi kuja tuongee.
Swali moja. Asante.
Hiyo maneno venye nimesikia iko sawa.
Naam. Mimi ni moja tu. Hii mwezi tunaenda inaitwaje?
Hii mwezi
Hii tuko Novemba, tunaenda Christmas ambao ni December, si ndio?
Christmas ni December.
Christmas ni nini?
Christmas si ni siku tunasherekea nini ya Yesu, kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu. Asante. Disemba tarehe 12 siku ya 25, si ndio hiyo? Usaijua kwa Biblia Yesu hakuzaliwa Krismasi.
Nilio najua ni venye hatukujua siku alizaliwa, hiyo ndio siku ilitengwa.
Na unajua ilitengwa. Asante. Siku aliyozaliwa iko ni nyinyi hamtaki kusherekea. 1:26. Hebu lete hapa 1:26 kitabu cha Luka.
Moja, mwezi wa 6,
1:26 Luka, hebu muonyeshe. Mwezi wa 6.
Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Kwa mwanamwali aliyekuwa ehe akamwambia
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
ehe ehe ehe
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ehe salamu hii ehe. Malaika akamwambia ehe ehe
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
ehe eh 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 eh.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Kumbe mwezi wa 6 ndio Mariamu anaambiwa atapata bibi yako akipata mimba mwezi wa 6 atazaa mwezi gani?
Mimba
Na mimba inakaa miezi 9.
miezi 9. Mimba inakaa miezi 9. Sasa
Sasa bibi yako apate mimba mwezi wa 6, kama Mariamu anaambiwa atapata mimba mwezi wa 6
9 plus 6 hiyo ni ngapi? 14 minus 2 February.
Februari. So kama Yesu amezaliwa
February.
Februari. Kwa nini inasherekewa Krismasi? Krismasi ni nini ilichofanyika? Yeremia 52:36
Pia nikukosoe, kalenda ilibadilika.
ilibadilika eh?
Hata penye tunaenda hapa mbele kalenda pia itabadilika.
Asante. Lakini Krismasi imetajwa nini watu wanasherekea? Wanasherekea sio kusherekea kwa Yesu. Krismasi imeambiwa kwa Biblia ni nini mnasherekea, imeandikwa. Hebu angalia, ndio hebu muonyeshe ndio aone nini mnasherekea. Hii ni Yeremia 52:31.
Nishikilie Biblia ndio hii 31.
Hebu sikiza.
Hii. Ikawa hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ehe. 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 Tulia. Katika mwezi wa 10 na ngapi?
2
Na mwezi wa 12 ndio Disemba.
Disemba
Asante, teremka.
siku ya 25 ya mwezi,
Sikiza siku ya 25 ya mwezi, na nyinyi mnasherekea siku ya 20 na ngapi?
5
Asante, sikiza nini mnasherekea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Kumbe Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gereza.
gerezani.
Na sisi wa Afrika mnasherekea mwizi kuachiliwa kutoka gereza.
La hasha,
Mnadanganywa ni Yesu alizali.
la hasha.
Sio mimi nimeandika, maandiko ni Biblia ndio hii.
Ni Biblia.
Lakini nimekupata ndugu yangu, ndio kwa maana nasema kuna vitu zingine pia siwezi ongea mbele ya inafaa tu unachukua namba yangu ama mimi nachukua namba yako.
Ya kamera. Oh. Haya, asante sana. Basi wacha nichukue, nachukua namba yake.
Chukua, wewe chukua.
Mungu abudu
Naam.
Ngoja, ngoja Hassan.
haezi tikia saini,
Hassan ngoja.
Kabisa.
lazima nijaribu pia mimi kumnini.
Chukua namba yake.
Asante.
Mi naitwa Uma.
Ouma. Asante. Nang'omera.
Ber ahinya.
Ingima.
Angima.
Asante sana. Sasa sisi tumeingia leo hapa kwa Rejo. Sijui kama wewe ni mmoja katika hawa wafuasi wa Rejo, manake naona kiongozi anafanya fanya ibada zake, tunamsubiri akimaliza ndio tuje hapa, kwa sababu hapa tulipata kuna maajabu mingi, lazima tuelewane. La nyinyi ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua Muhammad?
Nimejua.
Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Ni mtume. Asante sana. Lakini akiwa mtume, unajua ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Asante, ni mtume wa Mungu. Lakini akiwa mtume wa Mungu pia ametumwa kwa nani sasa? Ametumwa kwa Wajaluo. Muhammad ametumwa kwa Wajaluo, kwa Wakikuyu, kwa kila lugha duniani. Huyu ndio mtume wa watu wote. 21:107 Qur'ani. Changamka. 21:107 Qur'ani. Ndio tumfunze huyu mpaka apate ujumbe mwenyewe. Ndio hii saa aenda hivyo hiyo. Ukiweka hivyo nini? Lazima nini? Haya, safiri.
Haya ndio hii 21.
107 Qur'ani.
Ndio hii, angalia ndugu yangu. Kiarabu na hii ni tafsiri ya Kiswahili. 108 ndio hii.
Ndio hii.
Sawa, ama tuanze 107.
108 tu. 107.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake ione vizuri. Naam.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote.
Yeah.
Unaelewa eh? So Muhammad ndio mtume wako, ndio mtume wangu.
Kweli.
Unajua Uislamu ndio dini yako.
Kweli.
Sasa na wewe mbona ni Mkristo wakati Uislamu ndio dini yako?
Mi ni Muislamu, nimeingia Uislamu kitambo.
Wewe ni
Hawa ni rafiki yangu tu nimetembelea kuona.
Wewe ni Muislamu? Una swali msikiti gani? Sijakuona kwa hii msikiti yetu.
Pande ya South B.
South B? Kwa msikiti ya South B?
Kule pande ya South B ile msikiti ile.
Unajua kusoma Suratul Fatiha?
Bado sijajua mzuri.
Kwani umeingia lini Uislamu?
Sijakaa sana.
Oh, umesilimu juzi, na uliposilimu ulisema maneno gani?
Hata nimesahau.
Ndugu yangu inaonekana bado huwezi sahau shahada. Kama umekuwa Muislamu huwezi sahau shahada. Unajua kibra ni nini?
Kibra. Umejua nimesilimu lakini nakuanga busy, sijasoma sana.
Hujasoma. Ulisilimishwa na nani?
Nur.
Nur. Oh. Alafu hapo umekujia nini? Maanake hapa ni kwa redio na nasikia wanatoa majini na wanatoa mashetani na wanatoa uchawi.
Rafiki yangu huyu nimetembelea kuona yeye.
Nani huyu bishop?
Huyo bishop.
Ni rafiki yako? Okay. Haya, asante basi. Kama ni hivyo basi tuta nini, wacha tumsubiri yeye atoke ndio tuendelee na yeye, tumsikize na tusikize nini yake inshallah. Haya.